Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu, Zuhura Kopa. Zuchu bwana, maisha yake yanaendelea. Zuchu kila kitu kwake kinaendelea. Japo pia na hiki ambacho pia kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na chenyewe pia kinaendelea, lakini Zuchu mambo yake pia yanaendelea kama kawaida, ukiachilia mbali na kila ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kati ya Zuchu na Wasafi Media pamoja na Record Label. Sasa hapa siku ya jana alikuwa Zanzibar na kuna video hii bwana ambayo imeweza kupostiwa ambayo Zuchu bwana inamuonesha akiwa katika harakati zake za hapa na pale huko Zanzibar. Yakadasa pia kwamba umeona Diamond na drama zake pale Netflix, wanamwambia Zuchu kwamba eti amemuona Diamond Platnumz na drama zake pale Netflix. Yakasema kwamba this is her fan page, anasema peleka kwamba this is her fan page, peleka ujinga wenu huko kwenu. Huyu akaja akasema pia kwamba kama uko pamoja na Zuchu gonga like hapa. Anasema ni mwanamke ana nusu na wala hashindwi na lolote. Huyu akaja akasema yani mimi namuaminia sana Zuchu kwa sababu kwamba kweli kabisa sio shida zake, kwanza ana nyota na maisha yake anakwenda. Yakasema pia kwamba ufanye ngoma na Ayra Starr, anasema can't wait because Ayra Starr yupo Zanzibar pia. Huyu akaja akasema pia kwamba wenzako hapo Dodoma Zuchu. Huyu akasema pia kwamba wewe umefika ama ni umbea tu. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu wewe watakuroga. Huyu akasema pia kwamba kwa hicho hicho alichonacho, anasema kwamba okay, sasa kwamba wewe Zuchu atakuroga. Huyu akasema kwamba wamroge kwa kipi fyu. Huyu akaja akasema kwa hicho hicho alichonacho, binti mmoja anasumbua industry yote, yani jina lake tu tayari ni habari ya kimataifa. Huyu akaja akasema kina Lokole wanga sana, lakini Mungu atamrinda. Huyu akasema kwamba ungeweza kuachana na Diamond Platnumz Zuchu, maskini ungepata mume tena ambaye angekupa amani ya moyo. Anasema huyu kaka uliyechagua si tu anakuharibia maisha ila pia anakuathiri kisaikolojia. Anasema kwamba na kama ni kiki mnafanya basi haipendezi hata kidogo. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba kweli kabisa atamharibu akili. Huyu akaja akasema be safe queen, kwa sababu kwamba katukio ka hivi kwamba katukio tu ka hivi mnachanganyikiwa hivi. Je, siku mtaachwa kwamba hivi je siku mtaachwa kweli au Mondi anajitokeza na demu wake wa ukweli kweli, si ndo mtachamba IG nzima? So huyu hapa anasema kwamba eti Team Zuchu bwana, katukio tu kadogo watu wanachanganyikiwa. Anasema vipi kama siku Diamond Platnumz akajitokeza na demu wake wa ukweli? Anasema Team Zuchu si watachamba Insta nzima. Yakasema kwamba hizo ndoto zako za Diamond Platnumz kujitokeza na demu sijui nini. Anasema kwamba ungeanzisha maombi ya wiki labda Mungu atakujibu. Anasema maana sio kwa kufosi huko, lakini wapi. Huyu akaja akasema fine girl, mwanamke wa shoka Zuchu, tuko nyuma yako, we love you so much our queen Zuchu. Zuchu chu the queen herself, not shaking not straight. Anasema kwamba anasema ni not shaking not nini steady. Anasema kwamba by anyone or anything, kwa sababu kwamba keep your chin up. Anasema superwoman. Yakasema pia kwamba na hili pia litapita inshallah da Zuchu. Huyu akaja akasema kabisa, mwingine akasema kabisa, mwingine akasema kabisa, kwa sababu kwamba ni mshenzi sana Diamond Platnumz. Yakasema kwamba umeona kwa sababu kwamba tena mshenzi namba moja huyo jamaa, akwende zake atuachie Zuchu wetu. Kwa sababu kwamba Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, anasema niepushe na hili tatizo, maana mimi naumia zaidi. Zuchu, we love you so much. Mungu akulinde na akuepushie na watu wabaya, pia azidi kukupa uvumilivu na ukawe unaishi kwamba na ukawe unaishi unajua mbaya wako ni nani na mzuri wako ni nani. Naumia sana mimi unapopitishwa kwenye majaribu kama hayo. Yakasema pia kwamba Zuchu, Zuchu mzuri, Queen Zanzibar kwenye jambo lake halo, kwa sababu kwamba the confidence bwana, mimi Zuchu namuaminia sana, lakini pia anathubutu chochote. Anasema kwamba huyu suni mtamuona hata akiwa na Beyonce, nyie tulieni tu.
Anasema kazi mbona ipo. Huyu hapa akaja akasema Zuchu wetu, kwa sababu kwamba Zuchu ni mjeuri jamani, kama mimi yani, kwa sababu kwamba Zuchu piga kazi. Anasema kwamba usicheke na wowote. Asante sana da Zuchu wangu, mimi nakupenda sana Zuchu. Anasema kwamba uko zako busy na kazi zako kutafuta pesa, ninyi wengine mnakalia umbea tu. Anasema kwamba umbea tu ambao hauna kichwa wala miguu. Yakasema pia kwamba look some beautiful Zuchu, enjoy your peace in your hometown, love you, love you deserve it. Yakasema pia kwamba safi sana, ukiwa mpweke, kwamba ukiushinda upweke umeshinda maisha. Yakasema kwamba we love you so, we love you always, sweetheart. Huyu akaja akasema queen as always. Huyu hapa mwingine akaja akasema kubwa lao, wanasema kwamba Zuchu we love you. My always queen, my Zuchu, we love you so much queen. Upo sawa Zuchu, kaswiti, enjoy your life Zuchu, shemeji yetu kwenye moja na mbili. Bora umeondoka WCB, naanza kuwa shabiki yako baada ya Konde Boy. Lakini ngoja nihakikishe kama ni kweli umeondoka Wasafi, maana kule kwamba maana kule unatajirisha watu tu. Yakasema pia kwamba I love you so much mama, love you my dear. Huyu akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba Zuchu tuko nyuma yako. Zuchu my love, mimi nakupenda sana hata wakikuongelea, lakini wewe you are my role model. Much love from Nairobi, Kenya. Kwa sababu kwamba maskini yo anaanza kujitoa stress. Huyu akaja akasema pia kwamba hili limeniuma sana. Hivi kwa nini Zuchu ulivyotoka na watoto holiday, Mama Dangote na Esma hawakwenda, na juzi walivyotoka wao Zuchu haukuwepo, kwa nini? Na kile kitoto cha Zuchu kwamba na kile kitoto cha Zuchu kilofanana naye pia hawakukichukua hadi Zuchu mwenyewe akichukue, na hawahusiki kwenye familia. Huyu akaja akasema pia kwamba naona nani kaona kifua flat kama mimi nilivyoona.
As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.